Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Okay, hii ni Bongo Trend na tumetembelea leo Ilala kwa ajili ya kumtembelea brother wetu Chidi Benz. Hii ni baada ya kuposti kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa kuna kazi zinafanyika, kuna watu ambao wanapokea pesa lakini aliwafuatilia ila hawajamlipa mpaka hii leo. Bro Chidi, mambo vipi?
Safi sana.
Uko poa?
Yaani niko poa.
Pole kwa alokukuta kwanza.
Hapana, sio kama imenikuta, ni kitu tu nimekiona kinaendelea kuwa cha kawaida wakati sio cha kawaida. Sio kama eti kimenikuta. No, mimi niko okay. Silalamiki kwamba eti labda jamani sina pesa nimeibiwa. No, no, no. Nimesema ni kwa ajili ya kizazi hiki cha huyu anayeangalia sasa hivi na anayesikiliza sasa hivi. Kwa hiyo unayejiona wewe pia unaweza ukawa na mtoto baadaye, ama una mtoto hujui atakuja kufanya kitu gani, kazi gani, sekta yoyote ile, iwe serikalini, iwe wapi, binafsi, mziki, yani kumaanisha some few things tunatakiwa tuziweke clear. Yeah, ndio hicho chokiongelea. Dunia unajua imepagawa. Shetani yani amekuwa ni shetani haswa. Kwa hiyo vitu vingi ni havichukuliwi vya msingi kwa sababu ni vya msingi. Vile ambavyo sio vya msingi ndio vinachukuliwa msingi. Kwa hiyo lakini tupunguze vichache vichache hivi tuviweke sawa sawa kawaida. Kwa hivyo yeah, mimi niko okay tu.
Okay, sawa. Ukiangalia kupitia ile posti kuna maneno mengi uliongea, watazamaji sasa wanatamani kufahamu ni kipi kikubwa kilichokukuta mpaka ikafikia ukaposti ile posti ambayo umeposti siku hii ya leo.
Kuna kijana mmoja mdogo wangu mmoja anaitwa MX. Ni kijana ambaye anafanya kazi kidogo nyingi na watu wa kwenye mziki, right? Kwa hivyo yeye kama yeye nimewahi kulumbana naye kipindi fulani kuhusiana na mambo haya ya pesa pesa na mitandao na nini na mambo ya ringtone na nini. Sasa ikaonekana kipindi hicho, kwa sababu pia hata mimi mwenyewe sikuwa katika hali nzuri, ikaonekana kama vile labda mimi namuonea au labda nimepagawa, nimechanganyikiwa. Kwa hiyo najaribu tu kumfuata mtu namzushia tu kitu, umeelewa? Zingatia huku, ungemwacha yule mtuma afanye shughuli zake, afanye shughuli zake. Zingatia mimi ninavyoongea, right? Unless utanikata mimi feeling. Yeah, kwa hiyo juzi kati hapa nimekwenda Boomplay, kampuni ambayo inahusika na milio ya simu na nini na nini, na ni kampuni kubwa ambayo mimi naipenda sana binafsi na nawasifia kwa kazi yao wanaofanya na walipofikia, kwa sababu ni hatari sana kutaja kampuni. Unajua kwenye habari kama hizi, kampuni inaweza ikatoka yeye kama yeye ikasema ikushtaki kwa jina lake na maneno yako unayoongea, lakini ikifikia kwamba sasa hivi ukitaja tu kitu fulani mtu atoke akakushtaki tu akakushtaki tu, umezalisha umefanya hivi, hatutoweza kutibia vitu, umeelewa? Tena haswa kwa mtu kama mimi ambaye nimefanya kazi sana katika nchi hii na naendelea kufanya, na nimepigana, nimeumia, nimefanya vitu vingi kwa kweli, sana sana kama kijana. Kwa hiyo inatakiwa ukiona hivi inatakiwa ujue no, si tusilete habari za kusema si tufanye hivi tuchukue sheria. No, hamtojenga. Nyinyi ni kampuni ndogo ambayo mmenikuta mimi nikiwa kwenye kazi hii. Jueni kuna nini, ulizeni kuna nini, ili msolve this. Kesho kesho asitokee mtu mwingine ambaye anaweza pia akacomplain afu na yeye maybe akachukulia tofauti. Mimi sijaenda kwenye sehemu yote ya sheria, nimesema tu kwa sababu nilienda Boomplay nikajaribu kuulizia chochote kile, nifahamishwe, nielekezwe, lakini nilikuwa naambiwa ambiwa tu, yani juu juu tu, unajua iko hivi, unajua iko hivi, basi nielekezeni hivi, iko hivi, iko vile, iko hivi, basi kama basi fahamishwe hiki, unajua hivi, vitu vile vile muulize Max. Mimi nyinyi ndio kampuni naitambua, Boomplay, kampuni kubwa ya wasanii inayotusaidia. Kila nikisema nifahamisheni hivi, mnaniambia muulize Max. Basi naomba kujua ikiwa hivi, muulize Max. Okay. Pesa mimi sijawahi kuchukua pesa hata mara moja. Muulize Max. Muulize Max. Max nani? Mbona anataka kila sehemu. Boomplay sasa imekuwa sio ofisi, Boomplay na wafanyakazi wake na inquiries na reception na nini na maulizo na uambiwe. Imekuwa sasa tena muulize Max. Mimi oh. Okay.
So ndamuuliza MX. Kumuuliza MX ni kweli, akaniambia yeah, kuna pesa niko nazo, pesa zako na nini na nini, lakini kama vipi wewe, nimesafiri nimeenda Zambia, ila nikirudi nitakupa hela zako. Mimi nikasema sawa. Karudi kanitumia pesa. Mara ya kwanza nitumia 100,000, mara ya pili akanitumia 100,000, mara ya pili akanitumia 600,000. Akaniambia hii ndio pesa yako. Kwa hiyo tushamalizana, tusidaiane tena. Na tushamalizana na tusidaiane tena. Yaani mimi nishamalizana na wewe. Hizo ndio pesa zako. Sasa sielewa katika mziki ngoma zangu mimi kuimba zote karibia 100 na hichi ndio pesa 800,000 ndio pesa ndio nipatie ama sikuelewa. Nikasema lakini anyway I've been complaining about this kwenye mitandao na TV na radio na wapi, ikawa inaonekana kama ni mtu ambaye nalalamika nalalamika nalalamika, sina yani niko tu nishapoteza. Like kuna watu wengine unajua wanakuja kwenye mtandao na kujibu, dunia bwana, mtu ushapoteza mambo, ushapoteza vitu vyako, si maisha ushachezea nini, unakurupuka tu. No, don't talk like that. Tena haswa kama mwanamume, umeelewa sijui, you don't talk like that. Ukiona kitu mtu kaandika pale ambapo sio akaunti yako, sio ndugu yako, sio mtu wako, sio nani yako, uona akaunti yako haijui wala husiki, inawezekana hata mjaombana urafiki, hakujui, umjui, wewe ndio umetoka ulikotoka, umeona mitandao, kuona Rashid kaandika something pale, where you just go to umeelewa sijui, that's bad, umeelewa? Kwa sababu unaweza kuja kuona kitu very serious na ukajiongelesha tu. Lakini kuna tabia siku hizi ya wasanii na watu wa media kadhaa, entertainment, kumiliki aina ya watu kadhaa na kuwaweka sehemu fulani wamjibie vitu vyake ama mambo yake ama vitu ambavyo vitaka yeye kuongea. Tabia hiyo iko, wasanii sijui kama wanasema, washaanza kusema, lakini tabia hiyo ipo. Yaani msanii fulani kuchukua watu kuwalipa, nyinyi kaeni hapa na simu na kuwekeni MB na nini na kila kitu. Mtakuwa mkiingia mtu kanisema tu mimi njano mbaya, njano mbaya. Nyinyi mnakuwa blue ndo nzuri baba baba. Nyinyi mnasema hivi, na nini mbaya, na nini mbaya. Nyinyi sema hivyo wanafanya karibia wasanii kibao. No, mimi kwanza sipendi mitandao kiukweli. Wanafanya karibia wasanii wote wengi mno ambao wanaelewa dunia na mambo ya mtandao. So ukiona mtu kakudiss, kakutukana, kakupinga, usipagawe. Ujue ni mmoja kati ya wendawazimu ambao wamewekwa kwa ajili ya kufanya kazi fulani na kupinga kitu fulani. Uwe ni mtu fulani akiambia ukweli. Si umeelewa? So ni ujinga tunaulea kwenye mitandao huu na watu wanavyoonekana, msanii fulani kachoka, sikaishiwa, mimi kafanya nini? Sikafanya nini? Unaongea maneno mengi mabovu mabaya. Alafu kumbe inawezekana umekalia hela yangu unajua. Yaani ulipokaa matako pale chini kuna hela yangu chini inawezekana. Umeelewa sijui? Alafu huko mdomo unaongea. Baba baba baba, lakini huko umekalia hela yangu. Jambo kwamba sema mama nichukue, umeelewa sijui? So ni upumbavu unaoendelea wa watu ambao wanajua jinsi ya kucheza na mitandao na jinsi ya kucheza na hizi teknolojia na jinsi ya kuwaibia watu kadhaa, haswa wasanii na watu wanaopata hizi views and likes. Wale ambao hawajui juu ya mambo. Of course mimi nishakuwa na maisha fulani sio mazuri hapo kati ya matatizo. Yeah, so sijui jui hizi mambo, umeelewa? Na sio kosa kujua hizi vitu. Sababu hapo mastaa kubwa tu tena wa dunia ya mbali huko na ashughuliki na mambo ya mitandao. Si umeelewa? Na anapata pesa sehemu nyingine na maisha yanaendelea. Sio kosa. Issue ni kwamba wewe if una understand huyu ni Chidi, ni msanii mkubwa ambaye amefanya kazi sana nzuri, amesaidia, ameshauri, amenini, amefanya vitu vingi, si ndio, vya msingi. Mimi nampenda Chidi. Kama vile anavyomshauri Chidi sasa hivi piga goma fulani gumu. Wewe piga ma hip hop tu. Pia naweza kwenda kumshauri ngame Chidi, sikiliza, hii mitandao yako, akaunti zako unazo? YouTube account yako iko wapi? Hii hapa. Hebu naomba password yako. Umeshatoa pesa? Hapana. Hivi nini? Hapana. Chidi hivi unafahamu kuhusu mambo hivi? Ah, sifahamu bro. Sio mshamba. Kwa sababu mimi sifahamu hayo mambo, lakini naweza kuandika muziki nikachana nikapaa kwenye stage watu 800,000 wakanishangilia. Wewe unaweza? Huwezi. Unaweza tu mtandao. Kwa mimi mjinga, wewe una akili. Unaelewa ninachokisema? Kwa hivyo unaweza ukamwelekeza mtu, na tukielekezana na tukaoneshana tukaambiana, that means wasanii wengi watafaulu, kwa sababu wasanii wengi wanazo kazi zao kwenye mitandao ila hawapati kile kitu wanachotakiwa kupata. Hii ana kitu kachoka kapagawa, itaondoka. Kwa hiyo tutasaidiana. Kwa mfano huyu MX kanipa mimi pesa nimeona, na ni mtoto ambaye mimi asingeweza kunipa 800,000 hivi hivi tu. Si umeelewa? Ila amenipa mimi 800,000. Je, ni hiyo 800,000 ndo hiyo tu pekee anayo yeye kutoka miziki yangu alikoichukua na kuipeleka huko Boomplay bila ruksa, ama kuna zingine? Hii ndo ya kwanza kulipwa, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. So ni kitu ambacho ni very serious na yeye anatakiwa ajue, kwa sababu kwanza una deal na mimi, unachukua kazi zangu na miziki yangu mingine ambayo nimerekodi mpaka 2006, 2005 huko ambao haukuwa.
Hata town kwa shule yenyewe unasoma bado haupo. Yaani unakuja unakaa unachukua kazi zangu ambazo mimi nimezifanya karibia miaka 8 9, wewe hauko hata kwenye utimamu mzuri. Just because unajua jinsi ya kuchezea, unapeleka ngoma zangu kwa Boomplay. So nataka watu wajue kwamba ili hali ya kwamba wimbo wangu Dar es Salaam Stand Up, ukiangalia kwenye account yupo Juma Kindamba, sijui mtu anaitwa. Hafahamiani na familia yangu wala mimi wala nani. Anapata pesa kupitia mimi na nyimbo zangu na nini na nini na video zangu na nini na nini. Sidai. Na hii watu wasichukulie poa. Kikawaida itakiwa wasanii pia nao waunge mkono. Sio walazimishi. I'm a soldier, fight for my own. But wasanii itakiwa leo waunge mkono. Wow, comments pale, Benz, mi fulani. Kuna kijana anaitwa Simon as a future kitu kama nimemuona. Yeah. Yeah, itakiwa waje. Si Q na nani? Yeah, Chidi. Yes. Ile hali ya kwamba AY kafurahi kuona Chidi nao at least yupo kwenye usahihi ambao anaweza akafundishwa, akaona, akaambiwa, na sisi ni brothers, tunaweza kumsaidia. Ile hali ya yani wasanii kuona Chidi nao is good na ni mshikaji wetu na mtu wetu, hicho alichokiongeza cha kijinga tofauti na ange point hapa issue ya madawa au ya bangi, nao anaongea kitu ambacho ni kweli, watu wengi wanaibiwa, na tusichekelee kwamba kama ulikuwa hujui shauri lako umecheza. No, kuna watu wengine wanaibiwa wengi ambao ni ndugu zako, wewe msanii fulani. Like, wengi watakiwa yeah, we talk about it, tuzungumze, tuweke sawa. So mtu yote ambaye ana account ambaye anachukua mziki wangu au video yangu, nimesema sikudai, but nimeweka namba yangu ya simu, sio kwamba watu nipigie simu niambie nakuaje shwari. Ukiniambia nakuaje shwari pia nitapokea. But at least anayejiona ameshapata pesa kupitia kazi yangu yoyote, unaweza ukanicheck, unaweza ukanitumia anything you think kwamba wow, he deserve hii hela yake, sehemu yake. Mimi Chidi nisha sign, nishachukua bilioni 2 katika mziki wako ama video zako, but mimi naomba nikupatie 100,000 ama naomba nikupatie 5,000 ama naomba nikupatie 1,000, please nikutumie. Pap, pap. Pia nataka hivyo, mtu afanye hivyo. Yule ambaye afanye hivyo na bado ana jina la tofauti na kazi yangu, baada ya muda, baada ya next step yangu mimi najua nitafanya nini. Yes. Nimeendaje studio? Nimepataje kazi? Nime idea wapi mziki? Nimehangaika vipi? You don't even know nothing, but you just take my money, right? Because ni kwa chizi, mvuta madawa, mvuta mabangi. Sasa pesa mvuta mabangi wewe ya nini? Pesa ile ya mvuta mabangi ambayo iko pale iache, unless ichukue mpelekee katika familia yake mtu ambaye havuti mabangi, mama yake, baba yake, dada yake, kaka yake, mke wake, watoto, si ndio? This is a brother ambaye amefanya kazi, tunamshukuru, tunamheshimu sana. Mimi najua jinsi ya kuchukua pesa, nimeona hapa ni pesa yake. Nimefuatilia, nimeona kuna ujinga yeye hajafanya au hajasimamia. Mimi nimechukua hii pesa kwa sababu ni brother ambaye kashawahi kufanya vitu vingi. Nimeona niichukue then niilete kwa mama ama kwa watoto ama kwa shangazi yangu, kwa rafiki zangu. Do that. Sio uichukue wewe alafu baadaye wewe uwemo kati ya watu wanasema jinga lile nilikuwa navuta madawa na bangi limejiachia tu, watu wamempiga sasa hivi nastuka. No, msifanye hivyo. Tunaua watu wengi sana na vijana wengi sana ambao wanadhulumiwa, hawapati pesa, hawapati chochote, baadaye wanaonekana wamepagawa machizi, watu wanalewa. Mambo ya madawa, madawa wanavuta karibia everybody. Mtu ambaye anajijua mimi am clean na situmii madawa, sihusiki na madawa, mimi niko tayari. Aje mimi ananiambie, baba mimi sivuti madawa Chidi, wala situmii madawa, aseme. Karibia everybody anavuta madawa, kila mtu atumii madawa. Why watu like certain people wana create groups kusema kumwambia huyu anafanya madawa, huyu anafanya madawa. Why? Watu wanakufa kufa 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 tunao. Watu wanashindwa kuelewa. Watu wanakufa kufa, watu wanakufa wengi, watu wanazimika wengi, watu wanakaa kimya wengi. Watu wamekufa. Mimi nikaa na msanii katika mziki star kabisa, nikamuuliza video fulani ya msanii inapigwa, akasema vipi, unamwongeaje mdogo wetu? Akasema Chidi, mdogo wetu anafaa vizuri sana sana, lakini kitu anachokifanya ni kwamba amefanya mchezo anaojua yeye. Watu wote wamekufa Chidi, wasanii wote wamekufa Chidi, hujastuka hiyo? Naambia by the way, I was just thinking about it. It's like kama nao simsikii mtu akitamba, ukienda ba huku unasikia hiyo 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 huku hiyo hiyo, what's going on? Akaambia Chidi, watu wamekufa Chidi, like watu hawagundui, watu hawaoni Chidi, kwa sababu watu washazoeshwa kusikia jambo hili, wafuatishe jambo hili, lakini Chidi watu wamekufa from nowhere. Yani the Cheges hawapo, the Tembas hawapo, the FAs hawapo, na mara bungeni. Bungeni wapi? Bado mnafanya mziki. Wasanii wengi wamekufa, the Feruz wamekufa, yani wasanii wengi wamekwenda, the Malo, the nani, the nani, yani wasanii wengi wamekufa, wamekufa.
Lakini Feruzi ametoa ngoma juzi.
I don't, simaanishi Feruz, namaanisha wasanii wengi wamekufa, wamepotea, wamezima. Hata sijui kuhusu Feruz kutoa ngoma. Nandy, she was doing good. But now Nandy na wewe na maskini naye anaanza anakufa, anasikia Zuchu Zuchu.
Sababu kubwa?
It's something, vitu vinaendelea chini ambavyo watu hawavishughulikii, watu hawaviangalii, watu hawavifanyii kazi, wanang'ania tu jambo moja, jambo moja, jambo moja, jambo moja. Wakichaguliwa wale watu wanaochaguliwa kwa hilo jambo hilo, twenzetu. Wakichaguliwa watu wanaochaguliwa jambo hilo, twenzetu. Hao wengine wenda wazimu, hao kwenye mchongo mchongo. Wakichaguliwa jambo hilo hilo, twenzetu. Kujua Chidi Benz yuko wapi, Juma Nature yuko wapi, nani KR Mula yuko wapi, Kalapina yuko wapi, nani yuko wapi? Anamtuma yule, yule anayetuma yule, yule anayetuma yule achukue wale. Maskini Mungu ana lawama mama yetu. Tugawane hizo hela tofauti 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 tofauti. Tugawane hizo dili tofauti tofauti. Sio sisi Nyerere sio na nani na nani hawa issue ya nyanya. Nani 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 hii ya kitunguu yako pia. Hii ya katani pia. Hii World Tour si kitu gani pia. Maskini hii pia. Hawa tena pia. Na wanachukua na Bongo Movie na madada gani sijui mabinti gani pia. Na nini pia. Kesho mnicheke mimi. Chidi Benz ana kitu kaishiwa kafanya nini? Ndili kila siku nyinyi pia sisi tunaombea mfe siku moja wote pia. Ajali moja mbaya sana, bumba bumba mmekufa ngapi? 70. God damn it. Sasa tunafuatwa sisi. Baba uko wapi? Na mimi nipo, niko na truck every day. Kuna na walikwenda wote. Lile basi walichukua na walienda wote. Na mimi usiniambie korongo au hapana, ziligongana tuna lori. Wakaenda wote. Usiniambie na mimi nipo. Msiba wapi kwanza tukazike na nini na nini? Pilau nini biriani, msiba huu lazima biriani huu. Kila mtu anachota chake. Si ndio? Tutaombeana dua mbaya. Hello, it's not like you uncheke mimi while I'm here na tunagawana gawana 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 gawana. This is everything, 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 everything. Tukija kwenye kazi, Chidi njoo. Simama. Ah, man, why imefanya hivyo? Msie mgo ajisifu sana, ajisifu nini mimi, msichekelee vitu mnavyofanya kwa kila siku nyinyi, kila siku nyinyi, kila siku nyinyi. Na watu wengine wana familia. Msie msema Diamond sasa huku. Diamond unajua anaua kila mtu, anamfinya kila mtu. Diamond hataki, Diamond anataka bega. Diamond anafanya sawa. Sawa mimi. Kwa sababu enda wazimu wajiweka wao kila siku. Wao kila siku. Na ni hamna chochote wanachofanya cha maajabu. Ni wao kila siku. Huku baadaye unasikia complain Diamond bwana anafanya yeye kitu yeye tu. Anatoa video 9, anatoa nyimbo 15, yeye featuring Zuchu, yeye peke yake, Zuchu featuring yeye, Zuchu peke yake, Diamond peke yake. Yeye mwache afanye, mwache afanye. So please basi mnaofanya hizo deal, show, mipango fanyeni. Na huku kwenye issue zetu hata kwa mitandao tupeni hela zetu. Si ndivyo mama? Pesa zote mnakwenda mnachukua. Kwa kesho mkinikuta mimi natembea uchi rafiki yangu msicheke wala nini. Si maana yake au?
Lakini tukimwangalia Chidi ni mtu ambaye ameanza zamani sana, kwa ilitakiwa kuwe kuna mtu ambaye anasimamia kazi zake sehemu tofauti tofauti, ikiwepo kwa kulikuwa hakuna mtu ambaye
Hapana, haikutakiwa. Sema ilitakiwa kuna mtu asimamia kazi zake.
kwa uweke, yes.
Uweke mtu kisasa, kikazi, kibiashara zaidi. Sawa? Lakini you kama wewe unaweza kufanya kila kitu chako. Unaweza kusimama ukavaa boxer, ukavaa na jeans, ukavaa fulana ndani, ukavaa na shati, ukavaa na socks, ukavaa na viatu. Sawa? Wewe kama wewe ukapanda basi ama ukatembea kwa mguu, ukaenda studio, ukaandika wimbo, ukarecord, ukachukua wimbo wako, ukaenda radio, ukawapatia, ukawaambia wimbo wangu, naomba mpige wimbo wangu. Unahitaji nani akufanyie? Ukaita mtandao, ukapost ngoma yako. Unahitaji nani akufanyie? Dunia ilipokuja ya kibiashara, unahitaji watu kweli. Na ndio maana hata Young Dee siku moja nimemwona ana mabouncer anamlinda na yeah. Tumeelewa? Sio kibaya. Young Dee anaweza kuwa kuna Young mwingine ambaye ni Young E au Young C ana beef naye, umeelewa sijui? Ya akamsubiri yule Young Dee akikatiza tu naye. Kwa hiyo simshangae akiwa na mabouncer, umeelewa sijui? Akiwa na mabouncer ni sawa, ila ni kwamba usifanye kitu unajua sio chako. Huu wimbo unaitwa Chaguo Langu. Mwimbaji Chidi Benz. Anayekuja pale kuchukua pesa anaitwa sio Uzurungi Uzolanga. Ana sura moja kama kiatu, yaani haijulikani. Na wewe unampatia pesa. Uzurungi chukua hela yako. Wewe umtizame ukamwambia bwana mbona uleti Chidi Benz? Mbona uleti kama uleti mtu yote kutoka Chidi Benz? Uleti baba kiange kuzoom baba na kuzoom na kuzoom uleti chochote. Unampatia vipi mapene? Lakini kama ndio mjifunze mjue no this is Chidi by the way. Ni mtu msanii yuko katika hii game. Sawa, anaona, hatafuti sifa, tayari sifa anazo.
Yaani mimi leo hata nikatike mpaka hapa bado ndabaki Chidi Benz, right? Kama inavyokuwa Mr Nice, si ndio? Mr Nice kafulia, lakini Mr Nice. Huwezi kuita Mr sijui Mr Kafulia, si ndio? Kwa hiyo kampuni inatakiwa ijue there is something haiko sawa hapa. Chidi yuko wapi? Njoo please. Nini? Bwana hapa kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Na mwingine pia sichukulie tu enga kantaja mimi na wewe. No, umechukua kweli pesa yangu. Umeelewa? Rather than kufuata kupiga mashuti, nimechukulia kwamba no man, let's talk kwa ajili ya faida ya vizazi vingine na vingine na vingine. Na mtoto wako wewe, umeelewa? Unajuaje mtoto wako anaweza kuja kwa msanii baadaye? Akutana na mtoto wangu mimi kwenye line. Ambaye yani akawa kauzwa yani dagaa pendi. So umeelewa sijui? Akakubinya wewe. Tunaua vizazi vya mbele vya mbele vya mbele vya mbele kwa sababu ya ujinga wa leo bwana. Achia vitu vya mtu, muoneshe mtu, mjulishe kitu. Usiseme yule ajui ujinga wake na umemfanya leo anapiga makelele analalamika ovyo. Okay, hela yangu, hela chizi ya mvuta bangi ya mvuta madawa umeichukua ya nini? Hela mvuta madawa muachie madawa mwenyewe. Atavuta madawa wewe, siku akiacha au bwana atakwenda kuchukua hela yake. Au mvuta madawa anachukua tu hela yake. Lakini umwambie bwana acha madawa au tutoe tukaacha madawa au chukua hii kaongezee ukinunua madawa huko.
Asante.
Ujinga unaoendelea, please naomba na watu wasichukulie chukulie poa. Ni very very serious. Ninarudia, mtu yoyote anayejiona ana kazi ya Chidi Benz ambaye jina langu naitwa Rashidi Abdallah Makwiro na jina lake yeye ni tofauti na mimi au na familia yangu yoyote, tafadhali na kuomba katika kusaini kwako pesa uliwahi kupata ya Chidi Benz, kokote pale unakojua wewe ulisaini ukapata pesa kupitia wimbo, video au chochote cha Chidi Benz, nimeweka namba yangu ya simu kwa ajili ya kama una huruma au aibu kidogo, mtumie chochote you think kina worth mimi, sawa? Chochote, si ndio? Uwezi uchune, then I'll do the next step from here. But niko very serious na hii kitu ndio nayo very serious. Na yeyote ananisikiza na kuniangalia, sidhani kama atasema Chidi anatafuta sifa au Chidi anaita chaos au Chidi kafeli. Anafanya no, mtu yote mwenye kitimamu anajua nini ninachokiongea. Please mpe hela yake yule bwana kidogo. Kasema adai. Hata kama ulisaini bilioni 100, anasema sikudai. But ni chochote kile unaona this is worth kumpatia, nitumie namba yangu ya simu hiyo, baadaye nitaenda nitaweka na account pia ya bank, sawa? Na hizo hela zangu nazihitaji kwa watu ambao wanazo. Nimekwambia nitumie my money. Unaona kabisa mimi familia yangu iko vizuri, iko sawa. Lakini yule jamaa sielewi maisha yake yanavyoendelea. Nao wame wake up. Wasanii, mapromota, nani, mabosi wanatakiwa wafurahi na washukuru. Wow, nice. Chidi sasa hivi kidogo inaonekana yuko sawa. Na si mtu tunampenda, si ndio? Tumpatie kitu chake kidogo, hata robo, hata theluthi kitu chake, right? Kuna ubaya hapo? Please.
Asante sana.
Bongo Trendy TV.